Stars in Campus. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi cha Stars in Campus. Mimi naitwa Ridness Gerano. Kama kawaida yetu katika kipindi cha Stars in Campus tunakutana na wageni mbalimbali, wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti, wakituletea ni nini wanafanya mbali na masomo. Na leo utapata kukutana na mgeni wetu. Karibu. Karibu katika ofisi za Stars in Campus.
Asante sana.
Labda uwaambie watazamaji wewe ni nani na unajishughulisha na nini, unasoma wapi?
Naitwa Philip Florian, ninasoma chuo kikuu cha Mount Meru, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, nikisoma shahada ya elimu katika uchumi na uhasibu. Ndio.
Philip, unajishughulisha na nini tofauti na masomo?
Tofauti na masomo, ninajishughulisha na ujasiriamali ambako ninatengeneza bracelets au kacha wengine wanaziita za mkononi, lakini pia nashughulika na shughuli ya kutengeneza mawazo ya kibiashara na kuyauza kwa watu.
Philip, imekuwa ni vigumu sana kwa wanafunzi wengi, wanafunzi wakifika chuo ni ngumu sana kufanya business kama unaofanya, kutengeneza bracelet na kusoma kama ambavyo umeniambia wewe ni mwalimu CRBC, ndio?
Ndio.
Sasa unawezaje kugawa muda wako ukaweza kufanya biashara yako pia ukaweza kufanya vizuri darasani?
Kitu kikubwa ambacho nimekuja nikakiona ni kwamba unapokuwa unasoma pamoja na kufanya vitu vingine, inatakiwa uwe na ratiba ambayo ni ngumu, ambayo itaweza kukufanya uweze kufanya vitu vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho nimekuwa nikikifanya ni kuandaa ratiba ya wiki nzima. Kwa katika wiki nzima nakuwa nimeweka kitu gani ambacho nitakuwa nakifanya na katika siku gani. Hii inanisaidia kufahamu kuna baadhi ya siku ambazo situmii kabisa kwenye mambo ya biashara na kuna baadhi ya siku ambazo nazitumia kufanya mambo ya biashara. Kwa hiyo ninakuwa na ratiba ngumu ambayo inakuwa inanibana na inanifanya niweze kuenenda katika hiyo. Hivyo ninakuwa ninajipanga tofauti na watu wengine wanaweza kufikiria kwamba huwezi ukafanya biashara na huwezi ukasoma kwa pamoja. Lakini ukiwa na ratiba nzuri, kila kitu kinafanyika vizuri.
Oh, tumekuwa tukiona bracelet tofauti tofauti hata kama Arusha zipo nyingi. Wewe unajitofautishaje? Kazi yako ikoje tofauti na hizo bracelet nyingine?
Labda niwaonyeshe samples ndipo utaweza kugundua ni kitu gani ambacho ninakifanya.
Itakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Wow.
Unaweza ukaangalia sample zangu.
Hii imeandikwa no Jesus no life.
Unaweza ukaziangalia zote.
Unafanyaje kazi yako? Unatengeneza kwa kutumia nini?
Bracelet zangu hizi zote nazitengeneza kwa kutumia plastic. Ndani ninaweka plastic kama unavyoweza ukaona hii hapa. Ya, ndani naweka plastic alafu juu nakuwa natumia nyuzi. Lakini ukiangalia bracelet ambazo nazitengeneza mimi ni tofauti na zile nyingine ambazo natengeneza mtaani. Nyuzi ambazo natengeneza mimi, nyuzi inaonekana vizuri na jina linaonekana vizuri kama naandika hapa juu. Tofauti na mtaani. Alafu pia za kwangu ni nyepesi, ni nzuri, ukizitazama, ni safi. Kwa hiyo ndio hiki kitu ambacho kilikuwa tofauti na zile za mtaani.
Kweli zinavutia sana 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 sana. Naweza nikaona hii imeandikwa forever, hii pia imeandikwa forever. Labda Philip, hii biashara inakunufaishaje wewe?
Biashara hii inanifaisha kwa kiwango kikubwa kwa sababu kupitia biashara hii niliweza kujilipia sehemu ya ada yangu, lakini pia ninaweza kupata pesa ambayo naitumia kwa ajili ya kujikimu katika matumizi ya kila siku. Ni kitu kikubwa ambacho kimenisaidia pia kupunguzia majukumu wazazi. Wazazi siku hizi hawahangaiki kama ilivyokuwa zamani kwa sababu kuna baadhi ya gharama ambazo najitolea mwenyewe.
Wow, hongera sana Philip.
Asante.
Labda uambie watazamaji, kuna changamoto zozote unakutana nazo katika hii shughuli yako ya kutengeneza bracelet?
Changamoto kubwa ambayo ninakutana nayo ni ya sasa kipindi cha mtihani. Ninapokuwa kwenye mtihani afu nikiwa nina oda kubwa, huwa nashindwa kuitimiza kwa wakati. Kwa sababu kipindi cha mtihani unatakiwa uweke mawazo yako yote katika mtihani. Hasa hapo wateja wengi huwa wanajisikia vibaya kwa sababu nashindwa kufika kwa wakati, lakini nikiwaelezea huwa wananielewa. Ila changamoto kubwa ndio hiyo kwenye hii biashara yangu ya bracelet.
Ulianzia wapi hasa kutengeneza hizi bracelet, au umejifunzia hapa hapa chuoni, au ni idea ambayo ulikuwa nayo before hata hujaja chuoni?
Kutengeneza bracelet nilianza mwaka 2011 wakati niko shuleni Kibaha. Nilikuwa nataka nimpelekee zawadi mamangu, lakini sasa nikawa najiuliza ni zawadi gani ambayo naweza nikampelekea ya tofauti.
Kwa katika kuangalia kitu gani cha tofauti cha kumpelekea, ndipo nikaja nikaona kuna mtu alikuwa anatengeneza bracelet, lakini zilikuwa tofauti na hizi. Kwa kitu nilichokifanya, nikaenda nikamwomba yule mtu anifundishe namna ya kuzitengeneza, lakini yule mtu hakunifundisha. Alipokuwa kunifundisha, nikaamua kununua nyuzi na nikatafuta plastiki, nikasema ngoja nianze kutengeneza mwenyewe. Baada ya kufanya hivyo, tangia hapo nikajifunza namna ya kutengeneza mwenyewe, nikaanza kutengeneza, nikafanikiwa kumpelekea mama zawadi. Lakini baadaye nikagundua kumbe hiki kitu kumbe naweza nikakitengeneza na nikauzia watu wengine na nikapata pesa. Kwa hiyo nilipotoka pale nikahamia shule moja inaitwa Bismarck ambayo iko jijini Mwanza, kwenye jiji la Mwanza. Ndipo nikaanza kufanya sasa biashara vizuri. Kwa sababu nilipofika kule nikapata changamoto ya kipato, nikasema wao, kumbe kulikuwa kuna kitu fulani nilikuwa nacho kama kipaji, basi nianze kukitumia kwa ajili ya kujipatia kipato. Basi nikaanza kutengeneza. Kwa hiyo ndani ya miaka yangu miwili wakati niko Mwanza, nikajifunza kwa kiwango kikubwa namna ya kutengeneza bracelet nzuri, na ndio hadi sasa hivi nimetoka na kitu kizuri na kinachoeleweka.
Stars in Campus.
Wateja wako ni kina nani? Ni wanafunzi au una soko tofauti na wanafunzi?
Kwa sasa hivi nina masoko ya aina mbili. Nina soko la watu binafsi ambao ni wanafunzi pamoja na watu binafsi labda wa mtaani ambao nawatengenezea. Lakini soko la pili ni makampuni binafsi pamoja na mahoteli.
Wow.
Hadi sasa hivi nimefanikiwa kuwatengenezea watu wafuatao hizi bracelet. Nimefanikiwa kutengeneza kwa ajili ya Lima Magazine, nimetengeneza kwa ajili ya Creative, nimetengeneza kwa ajili ya Innovation, nimewatengenezea Kibo Palace, nimewatengenezea Forever, nimewatengenezea Yembi Adventure, nimetengeneza pia kwa ajili ya Bunge la Afrika la Vijana, nao pia niliwatengenezea bracelet 100 zikaenda kule pia kwa ajili ya vijana wale kuvaa,
Wow. Naona hapa Forever. Wow. Na mipango mikakati.
na mpango mkakati pia.
Wow.
Amen.
Hongera sana Philipo.
Asante.
Wapenzi watazamaji, unaweza ukaona jinsi gani kazi ya Philipo inavyopendeza na kuvutia. Philipo ni mwanafunzi tu, lakini mbali na kusoma ameweza kuwa na upeo wa kutafuta masoko, wa kufanya kazi ambazo zimemuingizia kipato na kuweza kujilipia sehemu ya ada yake. Wewe unangoja nini? Endelea kuangalia Stars in Campus.
Stars in Campus.
Tunarudi tena kuendelea na kipindi chetu cha Stars in Campus. Bwana Philipo, ulisema mbali na kutengeneza kacha una idea nyingine unafanya. Hebu waeleze watazamaji.
Ni kweli kabisa, tofauti na kacha, pia ninajishughulisha na utengenezaji wa mawazo ya kibiashara na kuyauza.
Wow, ikoje hiyo?
Katika kuyauza ni kwamba ninatumia njia mbili. Njia ya kwanza ninatengeneza mawazo ya kibiashara kisha ninashindanisha katika mashindano mbalimbali ya ndani na ya nje. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini namna ya pili ni kwamba unakuta kuna mtu anakuwa na biashara yake, anakuja kwangu, ninamwekea idea ambazo zinaweza zikafanya biashara yake ikue. Na hii naifanya kupitia mahojiano yangu na wale watu ambao naweza kuwarekebishia biashara zao na kuwasababishia biashara zao ziweze kufanya vizuri.
Oh, kwa hiyo mtu kama ana shida, ana mtaji tu, hajui nini afanyie, wewe unaweza kufungua njia kwa ajili yake.
Ni kweli kabisa.
Wow, hiyo ni nzuri sana. Bwana Philipo, unawashauri nini vijana ambao wamepata fursa ya kupata mkopo lakini matokeo yake wanautumia kwa mambo ya starehe?
Kusema kweli vijana kama hawa, kitu cha kwanza wanatakiwa wajitambue ya kwamba kipindi ambacho wako chuoni ni kipindi cha kuandaa maisha baada ya chuo. Kwa kutumia ule mkopo, kama wataweza wakakaa chini na kuweza kupata biashara za kuutumia na kuufanyia kitu fulani, mwisho wa siku watakuja watapata faida watakapotoka chuoni. Tukumbuke ya kwamba ule mkopo tunapewa, lakini baada ya kumaliza chuo tunatakiwa tuulipe. Hasa kama ulitumia kwenye mambo ya ajabu au mambo ya starehe na ukawa hujakuzalishia kitu chochote, ukianza kulipa utakuwa unajisikia vibaya. Lakini kwa mtu ambaye atatumia mawazo ya kibiashara, alafu akautumia ule mkopo kuwekeza katika kitu fulani kizuri, akimaliza atakuwa na faida na atakuwa anajisikia vizuri kwa ajili ya ule mkopo ambao ameutumia vizuri.
Kweli kabisa. Ni changamoto kwako wewe kijana ambao una fursa ya mkopo, unaenda saluni, unaenda kununua nguo, kila fashion hautaki ikupite, na unasahau kwamba hii fursa ungeitumia vizuri ungeweza kupata faida kama Philipo ambavyo ameitumia. Bwana Philipo, unaishauri nini serikali iwafanyie nini hawa vijana ambao wanakuwa na vipaji kama wewe?
Kitu cha kwanza serikali ambacho inabidi ikifanye ni kuhakikisha ya kwamba inawatambua kwanza vijana ambao wako vyuoni na wana vipaji na wanafanya vitu mbalimbali. Lakini jambo kubwa ambalo wanatakiwa pia walifanye ni kuwasaidia vijana ambao wanakuwa na biashara na wameonyesha kwamba wana uwezo wa kuzifanya kuweza kuzisajili biashara hizo. Vijana wengi wanapata tabu sana katika kuzisajili. Nitatolea mfano mimi hapa. Kuna kipindi mwaka jana nilipata nafasi ya kutengeneza bracelet kwa ajili ya Pepsi. Lakini Pepsi wenyewe ukiwatengenezea bracelet wanatakiwa wakulipe kwa kutumia akaunti na uwe umesajiliwa. Lakini sikuwa nimesajiliwa, kwa hiyo nikakosa hiyo deal la kufanya hiyo kazi. Kwa kama vijana watafanikiwa kusajiliwa, basi itawasaidia sana kuweza kufanya biashara zao kwa urahisi na vizuri.
Kabisa. Kwa nini serikali isiwasaidie? Maana umejitahidi, umebuni biashara, umebuni idea, lakini bado kwenye vitu vidogo vidogo kama hivyo pia bado inawasahau. Mimi naumia sana. Ni nini malengo yako baada ya kumaliza shule? Ndo kipaji chako kitaishia hapa hapa au una malengo gani baada ya chuo?
Baada ya kumaliza shule, kitu cha kwanza nitahakikisha kwamba ninafanya hii biashara yangu iweze kufanyika vizuri zaidi. Na kitu kingine ambacho nitakifanya baada ya kumaliza shule, nina mpango wa kutumia muda wangu, hata kama nitakuwa kazini, lakini nihakikishe kwamba hii biashara yangu inaendelea na mawazo ya biashara ambayo ninayo ninayafanyia kazi na naanza kufanya kazi, maana nina mpango wa kutengeneza ajira za watu zaidi ya 10,000.
Wow.
Katika kufanya hicho kitu nitahakikisha kwamba malengo yangu yanaendelea.
Wonderful.
Stars in Campus.
Mr. Philip, kumekuwa kuna mawazo tofauti tofauti na mitazamo kwa wanachuo kwamba mpango mzima ukimaliza chuo ni ajira moja kwa moja ofisini. Unaambiaje vijana ambao wana mitazamo kama hiyo, matokeo yake wanabweteka, wanashindwa kujishughulisha na vitu ambavyo vinaweza vikawaingizia kipato hata baada ya chuo?
Asante sana kwa swali zuri. Kusema kweli, vijana wengi wamekuwa wakitegemea ajira kwa kiwango kikubwa, na ndio maana wengi hawajishughulishi na mambo kama biashara wakiwa shuleni. Na kuajiriwa sio kitu kibaya, ila kupitia ajira pekee hauwezi ukafanya mambo makubwa. Kupitia ajira pekee huwezi ukatengeneza ajira nyingine za watu. Kwa hiyo kama mtu anajisikia ndani yake ya kwamba ana uwezo wa kuja kutengeneza ajira za watu wengine, ni vyema akaanza kitu kama cha ujasiriamali na biashara. Hivi ndio ambavyo vitaweza kumsaidia. Lakini pia ukitaka kupata maendeleo makubwa, maendeleo makubwa hayaji kwa ajira tu peke yake. Lazima biashara itumike. Lakini pia vijana wengi wa siku hizi wamekuwa wakikaa na watu ambao wanawakatisha tamaa na kutowapa mawazo ambayo yanaweza kuwasaidia kuweza kuvuka kutoka katika ile hali ya kujisikia hawawezi na kufika kwenye ile hali ya kujisikia kwamba wanaweza. Kwa vijana wengi ninawashauri waweze kutoka katika vile vikundi ambavyo vinawasababishia mawazo yao yaliokuwa mema ndani ya kichwa waweze kutoka na wakawa na mawazo ambayo yanawafanya wasifikie malengo yao.
Iwe changamoto kwako wewe kijana kwamba badala ya kuwaza kuajiliwa, kujiajiri iwe ni wazo la kwanza, ili tuweze kuondokana na ile tatizo la ajira hapa Tanzania. Bwana Philip, labda mpaka hapa ulipofikia kuna watu wameweza kukusupport.
Ni kweli kabisa. Mmoja kati ya watu ambao wamenisapoti sana wakati ninaanza, kwanza ni rafiki yangu mmoja anaitwa Alfani Mohamed. Huyu ndio kaka ambaye tulianza kufanya naye hii biashara, japokuwa sasa hivi haifanyi. Ndiye mtu ambaye aliniambia twende tukanunue nyuzi, ndiye aliniambia kwamba tufanye hiki kitu. Tulianza naye japokuwa hafanyi sasa hivi, lakini ni mtu ambaye alinisapoti sana. Baada ya hapo, wakati niko Bismarck, kuna rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Freddy. Huyu naye alikuwa ananisupport, ananiambia kwamba naweza. Lakini siwezi kumsahau kabisa Madam Atite ambaye ni Dean Faculty of Business wa Mount Meru University.
Wow.
Huyu hakika ndiye ambaye ameniibua kutoka nilipokuwepo. Kusema kweli, kutokana na mashindano ambayo anayaandaa kila mwaka ya biashara, mawazo ya kibiashara, ndiye ambaye amenisaidia kuweza kugundua kwamba kumbe naweza nikafanya kitu zaidi. Na tangia hapo pia nimeweza kupata sapoti kubwa kutoka kwa Julius Shilima wa Darecha ambaye alinipatia platform ya kuweza kujulikana hasa katika nyanja ya fashion. Yeye ndiye ambaye amenisaidia kwa kiwango kikubwa. Hao watu siwezi kuwasahau kusema kweli kwa sababu wamenisaidia, lakini pia na watu wengine ambao kwa haraka siwezi nikawakumbuka, lakini mchango wao hakika ninaweza kuutambua. Ni watu ambao wamenisaidia sana.
Heshima kwenu, heshima kwako Madam Watwite, heshima kwako Shilima. Tungepata watu kama 1000 wenye mioyo kama hiyo, nadhani tungekuwa na vijana ambao wako creative kabisa katika vipaji walivyonavyo.
Stars in Campus.
Bwana Filipo, tumeongea mengi na mimi nimejifunza mambo mengi kutoka kwako. Labda kwa wale ambao wamekuona na wamekuwa na shauku ya kukutana na wewe au kupata bidhaa zako hizi bracelet, wakupateje?
Wanaweza wakanipata kwanza, niko huku Arusha, ninakaa eneo la Ngaramtoni. Namba zangu za simu ni 0758 150 556. Lakini pia unaweza ukaangalia katika peji yangu ya kampuni ambayo inaitwa Ability Company katika Facebook, lakini pia unaweza ukanipata Instagram @ability, lakini pia unaweza ukanipata Twitter Philip Florian. Ukinitafuta katika hayo maeneo utanipata na nitaweza kukufanyia kazi yako vizuri kabisa.
Unaweza ukarudia namba ya simu kwa wale ambao hawajakusikia vizuri.
Namba yangu ya simu ni 0758 150 556.
0758 150 556. Filipo, tumefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo. Karibu tena pale tutakapokuhitaji.
Asante sana. Ila nimewaletea pia zawadi.
Wow.
Kama unaweza ukaona hii nimeitengeneza, imeandikwa Stars in Campus kwa ajili ya kipindi.
Itakuwa hii imeandikwa Stars in Campus. Wapenzi watazamaji, leo tulikuwa na Filipo na mmeweza kuona kazi yake ni nzuri. Mimi mwenyewe nimejifunza mambo mengi sana. Sasa wewe unangoja nini? Hasa makampuni ambayo yanahitaji kufanya advertisement kwa kutumia bracelet. Kibo Paris wamewahi, Forever wamewahi, Creative pia wamewahi, Adventure, Darecha, na sisi pia Stars in Campus hatujawa nyuma katika kumuunga mkono Filipo. Nyie mnangoja nini? Hebu mtafuteni Filipo ili muweze kupata bracelet na muweze kufanya advertisement ya kampuni zenu, na pia mtakuwa mmesupport vijana ambao wanaibukia katika vipaji vyao tofauti tofauti, mtakuwa mmewasapoti kabisa. Mimi naitwa Lightness Gelana, sina la ziada, ila endelea kuangalia vipindi vinavyoendelea vya Stars in Campus upate kukutana na wanafunzi tofauti tofauti wenye vipaji, shughuli tofauti tofauti, na wewe utajifunza kitu kutoka kwao. Usisahau kusubscribe hapo chini na kulike page yetu ya Facebook. Bye. Stars